Naomba ukome, ukome wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Uchawi msinishirikishe kabisa.
Mwajabu, unanitukana mimi?
Nini?
Unanitukana mimi? Mwajabu, unanitukana.
Acheni. Wewe usipige mimi. Acheni basi.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia.
Safi mambo.
Hivi mtoto wa jirani yako ameshaanza kupona?
Jirani? Jirani yangu nani?
Simama Swatu. Juzi nimepita pale naona amfanyisha mazoezi. Anaelekea kuwa na matumaini.
Sijui kwa kweli. Ile kama amepata matumaini, ashukuruwe Mungu. Maana ile mtoto ameteseka sana, ni miaka 5 yuko kitandani. Mungu ni mwema kwa kweli.
Na ile nafuu amepata kwenye maombi au hospitalini?
Itakuwa ni maombi. Na hiyo maombi yenyewe itakuwa ni hapo hapo ndani. Maana angekuwa anaenda hospitali, ningemwona wakati wa kwenda au wa kurudi.
Sawa basi, ngoja mimi niwahi kibaruani dada.
Sawa.
Kelvin. Usikie mlio wa kibuyu.
Kibuyu? Kibuyu kinatoka wapi hapa kama ngano?
Kibuyu kinakuja.
Kibuyu?
Nasikia mlio.
Kibuyu?
Hebu sikiliza kwa makini. Usikie mlio.
Hapana si. Kama kuna kibuyu hapa tungeona ishara yake, tumtoke zetu bana.
Kelvin, kibuyu hicho hapo, ganda. Ganda. Kelvin! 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 Kelvin, rafiki yangu ungenisikiliza, nilikwambia nasikia ishara ya kibuyu, nasikia sauti, ungenisikiliza ungekuta uko wapi.
Jamani, tutaisha hivi tu, mmoja mmoja anakufa, mwisho kijiji hakina mtu yoyote, tutabaki hamna mtu. Hichi kibuyu kinafanya tunakufa mmoja mmoja. Hapana. Inaumiza kuona wanakijiji wenzetu mmoja mmoja anakufa. Tutaisha maisha mpaka lini?
Nyinyi mnajifanya kama hamuoni. Sisi sote tunamjua anayesababisha matukio haya ni nani. Kisha tumekaa tunajilizaliza tu hapa. Matukio haya yote yanayoendelea, Salma ndio anasababisha. Salma ndio mchawi wa hichi kijiji. Kwa nini tumfumbie macho? Kwa nini tusichukue hatua? Eh?
Juma, una shida gani na Salma wa watu? Kwa nini kila siku Salma? Wewe unakaa gani kama ndo anaua watu lakini? Mjaribu kumpumzisha mtoto wa watu. Mnamuonea jamani.
Tunamuonea? Unamtetea kwa kuwa ni rafiki yako, si ndio? Kwa hiyo akifanya mambo ambayo hayahitajiki katika kijiji chetu, tumfumbie tu kwa kuwa ni rafiki yako, si ndio? Yaani kama anahusika, anahusika tu. Salma ni mchawi wa hichi kijiji, ndio anasababisha majanga yote haya yanayotokea. Hata kibuyu yeye ndio anachokifanya mpaka kiueue watu hapa.
Kisha unakuja unaanza kumtetea. Unamtetea kwa lipi? Au mnashirikiana katika kufanya hili jambo?
Wewe koma wewe. Nashirikiana naye? Tena naomba ukome. Ukome wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Ushanikuta wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Tena naomba nitolee bala lako. Msinishirikishe kwenye huu uchawi, msinishirikishe kabisa.
Mwajabu, unanitukana mimi?
Nini?
Unanitukana mimi? Mwajabu, unanitukana.
Acheni.
Wewe usinipige mimi. Acheni basi. Hebu rudini huko. Yaani badala tuko kwenye matatizo kama haya, badala tujadiliane nini cha kufanya, mnagombana. Yaani badala tukae tupate mwafaka wa kumpumzisha mwenzetu, mnakaa mnapigana. Ina maana tunapomdhalilisha huyu amekaa hapa anatakiwa akapumzishwe. Yaani badala tukae tupate suluhisho nini? Hivi kupigana hivi ndio suluhisho? Ni ujinga gani nyie mnafanya? Yaani ina maana na nyie mmeingizwa katika huu mtego wa huyu mtu anayeua hawa watu na hichi kibuyu, na nyie mmekaa mnapigana pigana tu.
Kinachobidi hapa ni kumfuata Salma tu, kwa sababu Salma ndio anasababisha haya matukio yote. Kwa nini tumfumbie macho hali ya kuwa yeye ndo anahusika?
Kweli kabisa. Tukamshughulikie, sio vizuri
Jamani, hebu tupunguzeni hasira basi. Lakini kwa Salma tunamsingizia. Mimi siamini jamani kama Salma ni mchawi. Jaribu.
tunamsingizia kivipi?
Anasingiziwa na nini? Si unamuona mwanangu si watu. Wewe humuoni mwanangu. Yote yale ni Salma anafanya. Alafu sasa hivi bado tunakufa mmoja mmoja. Sasa tutaisha katika hichi kijiji. Hivi wewe Mwajabu, eti kwa sababu ni rafiki yako unamtetea? Hivi umemwona si watu wangu mimi anavyoishi kama mtoto mchanga, amesimamisha ndoto zake kwa ajili yake. Bila shaka Salma ndio anahusika na hichi kibuyu. Na wewe unaongea ongea hapo kwa sababu nini? Kwa sababu rafiki yako, si ndio?
Sio kwamba kwa sababu ni rafiki yangu.
Mbona kibuyu kimekuja pasina ishara yoyote ile? Na siku zote tumezoea jua linaweza likawaka, tunajua hii ni ishara ya kibuyu. Lakini umeleta taarifa, hatujaona ishara yoyote sisi.
Ni kweli kabisa. Ndio maana rafiki yangu Kevin akapoteza maisha yake. Maana kimekuja ghafla. Tunatembea nikashangaa hicho hapo mbele yangu. Naambia Kevin ganda, akashindwa kuganda, akapoteza maisha yake. Na sikitatumaliza kama kinakuja hivi ghafla ghafla. Mimi naogopa.
Huyu Mwajabu mpuuzi sana. Yaani anamtetea mchawi ambaye anasababisha madhara katika kijiji chetu. Kisha mnamwangalia tu.
Ni kweli kabisa. Wote tunajua anayesababisha haya ni nani. Wote tunajua ambaye kibuyu akimuui ni nani. Kinaenda kwake na aenda na kituma kije kiue watu. Mimi nishachoka kuona marafiki zangu wanakufa, kuona majirani zetu wanakufa, ndugu zetu wanakufa, alafu mshenzi mmoja ndo anatuma kibuyu kinaua watu.
Lakini pamoja na hayo yote, kupigana sio suluhisho. Hapa inatakiwa tukae tujue nini kinachofuata. Na inatakiwa tukampumzie mwenzetu. Tunapigana mbele ya mtu aliyekufa. Anatakiwa huyu akapumzishwe. Ina maana hapa hivi tulivyomwacha hapa hivi, nyie mnapigana nini sasa?
Kinachobidi hapa ni kumfuata Salma tu, kwa sababu Salma ndio anasababisha haya matukio yote. Kwa nini tumfumbie macho?
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hili? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana. Oh, oh, oh. Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu. Hakichagui mtoto wala mkubwa, wengi wao uwezo hawana kusimama wala kuganda. Mbio zangu ndio msaada, machozi simanzi zimetanda, furaha.
Dada.
Karibu Neema.
Asante. Habari za sasa hivi? Kwema.
Kwema, karibu.
Mjomba wako anaendeleaje huko ndani?
Kwa kweli hali ya mjomba wako hainipi matumaini. Kwa sababu kila siku mwanangu amekuwa kulala ndani. Ndoto zake zote zimesimama. Mtoto wangu amekuwa hawezi hata kusimama. Hawezi kufanya chochote. Kiukweli hali ya mwanangu mjomba wako inanipa wakati mgumu sana.
Ila nikwambie kitu dadangu, mimi roho yangu inaniuma sana. Sasa nitakachokwenda kukifanya hapa kijijini, bora watu wanione mbaya, Bora watu wanilaumu, lakini mimi siwezi kulifumbia macho kamwe. Na nitahakikisha napambana kwa namna yoyote. Haiwezekani watu wanazidi kupata maafali, watu wanakufa, ndugu zetu wanapotea, watu wanazidi kuugua, wanalala ndani. Kweli watoto wetu wanaugua ndani kweli. Roho yangu dada, mimi inaniuma sana. Hakika siwezi kulifumbia macho, nitapambana kwa namna yoyote. Bora nione mbaya dadangu, bora nione mbaya, mimi roho yangu inaniuma sana. Tena isitoshe mtu mwenyewe tushamjua ni nani anayesababisha matatizo yote hapa kijijini. Haiwezekani. Yeye anakula, anashiba, ananawili, anapendeza. Sisi wenzake tunazidi kuteketeza familia yetu. Kwa nini watoto wake hawafi? Kwa nini watoto wake hawaugui? Kwa nini yeye hafi na siugue? Kwa nini kibuyu kisimpate yeye? Kwa nini? Dada, mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali, roho yangu inaniuma sana. Na lazima tapambana kwa kila namna. Bora nife mimi kwa ajili ya kuokoa watu wengine. Huu ni upumbavu unaoendelea hapa kijijini.
Nembo, Nembo, inaniuma sana. Mwanangu miaka nenda miaka rudi, amelala tu ndani. Na sasa hivi hawezi hata kutembea, hawezi kufanya chochote, amerudi utotoni mwanangu. Hana ndoto yoyote inayoendelea katika maisha yake. Mwanangu amegeuka kuwa kama mzigo. Lakini Nembo, nakushukuru kwa wewe kuumizwa na hili. Ingelikuwa ni watu wote wanaumizwa kama wewe, pengine tungelifikisha hili mwisho. Ninashukuru sana kuona kuna hata mtu ambaye yuko upande wangu ambaye anaumizwa na mtoto wangu kulala ndani. Mjomba wako ninaamini tukipigania hili watu wote tutakuja kuishi kwa amani katika hichi kijiji.
Dada, hii kazi niachie mimi. Nitajua la kufanya. Tena mara tu baada ya kumgundua, nitahakikisha napambana hatua kwa hatua. Yaani bora waniite kelele, bora waniite jina lolote nalojisikia hapa kijijini, lakini mimi siwezi kulifumbia macho. Na sijalizika, roho yangu inaniuma sana sana.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba, ujambo?
Sasa hivi kwema.
Safi dada, kwema?
Mjomba, naomba chungwa.
Wewe Akram.
Mwache bwana mtoto. Na hili hapa mjomba.
Asante mjomba.
Haya. Haya dada.
Aya kaka.
Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu, hakichagui mtoto wala mkubwa.
Akram mwanangu. Bora maraba. Afadhali hata ulipokuja. Naomba ukae hapo uniangalizie mtoto sawa? Usije ukatoka mwanangu, umesikia? Haya, kakae pale na mtoto.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, Matumaini hakuna.
Mwanangu. Sharifa mwanangu. Umeniacha na nani mimi mama yako? Kwani umeondoka mapema hivi mtoto wangu? Kwa nini? Sharifa mwanangu. Amka mwanangu. Amka. Amka mwanangu. Mwanangu. Ah. Sharifa. Mimi mama yako nitacheka na nani tena mimi? Nitambeba nani mimi tena mwanangu? Amka mwanangu, amka.
Mwajabu.
Salma.
Vipi?
Mtoto wangu Salma, mtoto wangu.
Pole.
Mwanangu ameshachukuliwa Salma. Mwanangu, mimi nitabaki na nani mimi jamani?
Pole Salma.
Nitabaki na nani mimi Salma jamani, mtoto wangu. Sharifa.
Mama,
Maraba.
mimi nilikuwa nataka nimbebe nikashindwa, nikakimbilia ndani.
Mwanangu, ungejaribu hata kumburuta hivyo hivyo, ningemkuta tena vidonda vingepona mwanangu. Singemwacha. Pole. Salma, mtoto wangu, mtoto wangu. Sharifa.
Basi usilie.
Sharifa mama. Sharifa.